Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji, karibu katika ulimwengu wa kusomea habari za michezo. Wengi mnafahamu jana Novemba 19 pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kulikuwa kuna ushindi mnono sana ambao Yanga waliupata dhidi ya Mbeya City, walishinda bao 5-0. Na unaambiwa ushindi huu ni mnono sana kwa Yanga dhidi ya Mbeya, haijawahi kutokea kupata ushindi wa namna hii. Pia kwa Yanga jana, huo ni ushindi mkubwa sana tangu mechi zao zote ambazo wamecheza kwenye uwanja wa Uhuru, ambapo tayari wameshautumia uwanja ule kwa kucheza mechi 5. Lakini tukiachana na hiyo, unaambiwa ushindi ule umesababisha lawama kutokea, watu wametupiana lawama sana kwenye kikosi cha Mbeya City, lakini kocha yeye ameamua kuzibeba lawama hizo kwa kusema hakuna kumlaumu zaidi yake. Pia atajirekebisha kufanyia utafiti makosa yaliyojitokeza ili asiweze kujirudia tena, na wanajipanga kwa sababu wanafahamu mchezo ujao wanaenda kucheza na Singida United pale kwenye uwanja wa Namfua mkoani Singida, na kama unavyofahamu Singida ni timu ngumu kweli kweli, na wamejipanga, wana kikosi kizuri. Tusubirie mchezo huo tuone itakuwaje tena, kwa sababu tumeona ile ni mechi ya tatu Mbeya City wanapoteza. Kipigo cha mabao 5 ambapo Yanga imekitoa kwa Mbeya City kimekuwa gumzo kwa sababu wadau wengi wa soka imesababisha kuanza kutupiana lawama kwa upande wa Mbeya City kutokana na matokeo ya jana. Baada ya matokeo hayo ya mchezo wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam Jumapili hii, kocha mkuu wa Mbeya City Ramadhani Nsanzurwimo, raia wa Burundi, amesema yeye ndiye ambaye anastahili lawama kwa kipigo hicho kikubwa ambacho Yanga wamewahi kuifunga Mbeya City. Kocha Ramadhani alinukuliwa akisema, tulikuja na mipango ya kushinda hii mechi lakini tumeshindwa kufanikisha mipango yetu na matokeo yamekuwa si mazuri, badili yake tumefungwa. Inaumiza sana lakini mchezo ndio ulivyo. Kocha huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Malawi amesema kwamba yeye ndiye anastahili kubeba lawama zote za kupoteza mchezo huo, lakini anakwenda kufanyia kazi mapungufu aliyoyaona kwenye mchezo huo. Katika mchezo huo wafungaji wa mabao walikuwa ni Mzambia Obrey Chirwa ambaye jana alifunga hat-trick, na hii ni hat-trick ya pili tangu Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara ianze msimu wa 2017 2018. Magoli mengine ambayo yalifungwa na Emmanuel Martin ambaye alifunga magoli mawili. Mbeya City inateremka tena uwanjani Ijumaa ya wiki hii kumenyana na wana Singida United kwenye uwanja wa Namfua huko mkoani Singida. Hadi kufikia hapo niseme sina la ziada. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo tembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Domina Kinyaia.